Kuashiria jiwe limeletwa kama jiwe la wokovu wetu sote, hata kwa waliohitaji. Acha niimbe, nimwimbie Yahweh, maombi haya kwa sauti natoa. Sifa zangu shukrani zimimine pale jirani na miguu yako na moyo pokea. Acha niimbe, nimwimbie Yahweh, maombi haya kwa sauti natoa.
Mtazamaji na msikilizaji mpendwa wa Tumaini Katika Tufani TV, au naona ni idara ya wana wa kike wakienda kukabidhi zawadi katika kuhitimisha mahafali, katika kuhitimisha sikukuu za vibanda zilizokuwa zikifanyika katika kanisa la Adventista Sabato Tunduru kwa mtaa wa Tunduru.
Tumsikie Ni sala imetokea kwa muda wetu pia. Nimkaribishe mwenyekiti wetu wa kambi Mr. Amos Mwasinga, naona amesimama hapa.
Hiyo ni idara ya wana wa kike ambao hapa wanaenda kukabidhi zawadi kwa wahudumu wote walioshiriki katika makambi haya.
Nitakuwa nikisoma majina ya wageni wetu kwa ajili ya zawadi, halafu atakuwa akipokea zawadi na kuwakabidhi. Mwenyekiti anasema yeye hana neno. Jamani, huyu ndo mwenyekiti wa kambi letu. Kula, kushiba, kufurahia, yote alikuwa chini ya huyu bwana. Kwa hiyo Mungu ambariki sana, na mwakani uwe mwenyekiti. Sijapiga kampeni, lakini nianze kwa kumwomba mchungaji Bihene asimame katika watu ambao mimi mwaka huu nimebarikiwa nao. Niseme kutoka moyoni, wakati kambi linaanza, na nilikuwa najua kambi litaendeshwa na mwenyekiti wetu Pastor Msafiri Mtenzi. Nilivyomwona Bihene, kwa sababu mimi ni mara yangu ya kwanza kumuona, nikasema kuna vitu tumekosa. Ila ilivyoisha ibada ya Jumamosi, nikasema Msafiri apate dharura. Kwa hiyo kama pasta mwenyekiti alipata dharura, mojawapo ya watu walioomba dharura ni mimi, naomba unisamehe. Lakini nimebarikiwa na nadhani hata wengine mmebarikiwa zaidi. Na hasa somo la Jumanne. Hasa somo la Jumanne, wewe endelea kutembea na ukiweka malengo, endelea. Kila ambacho utakipokea, ulikuwa unasema hapa, lakini wewe kipokee tu, usiogope, maana Tunduru ndicho wameamua wakukabidhi kama zawadi. Ni kidogo, lakini tunaamini kitafanya kazi ya Mungu. Amen, hallelujah. Amen,